Utakuwa unazunguka. Hiyo ni haki kweli? Corona ishindwe kwa sababu imetuletea shida kubwa, lakini iliisha. Kwa jina naitwa John Mining. Nina mwanafunzi wangu ambaye alikuwa mwanafunzi wangu, sijui kama yuko hapa. Kuna mwanafunzi nilimfunza kule Masai Mara anaitwa Eunice Njoki. Kuna mtu anaitwa Eunice Njoki hapa? Ninaambiwa yuko Nakuru. Mbona alienda Nakuru? Aliolewa kule Nakuru ama? Alienda kufanya nini? Kazi. Oh, siku hizi anapata mshahara. Na hajamnunulia mwalimu wake bamba 50. Tafadhali mumwambie aninunulie bamba 100 tu. Kwa sababu nilichukua miaka 4 kumrekebisha kwenye akili ndio akuwe mwalimu mzuri. Ako na wazazi huku? Naomba wasimame. Oh, ndugu zake wasimame, wasimame. Naomba wasimame. Wapi? Ndugu tusalimie. Oh, hata sura kweli ni ya hiyo familia. Usalimie na utuambie jina lako kwa niaba ya Eunice. Hatujambo. Kamau, eh? Asante Bwana Kamau. Tukiwa primary tulikuwa tuna Mr. Kamau drive a bus. Kumbe tulisoma na wewe mama. Nimeona tulisoma na wewe. Ama ulikuwa mbele yangu hapo, nilikuwa nyuma yako. Huyu Mr. Kamau siku hizi yuko wapi? Ako Murang'a nasikia. Wapendwa, Bwana atubariki sana kwa sababu siku hizo tulikuwa wanafunzi. Jambo la pili, ningependa kuwashukuru sana. Mimi ni mwalimu. Nimefurahi vile nimeona mna shule. Bwana awabariki sana sana. Na mna basi la shule, shule lenu linaitwa CAPS. Nimefurahi sana sana kwa sababu hii ni maendeleo. Katika kitabu cha Roho ya Unabii, Ellen G. White anasema lazima tuwe na shule ya Sabato na shule ya kanisa. Hii nafurahi kabisa. Kama ningekuwa naishi Nairobi, mimi naishi mashambani by the way. So nimekuja juzi kutoka mashambani. Naona nyinyi mmeendelea huku Nairobi. Kwa hivyo asanteni sana. Lakini siwezi kuhubiri kabla sijamtambulisha aliyekuwa kijana wetu. Kuna msichana alikuwa msichana mdogo. Actually my sermon is entitled A Little Girl. Kuna msichana alizaliwa huko kwetu Juja. Akawa mkubwa, baadaye kuna mwanaume alikuja huko kwetu. Sisi tuliangalia sijui mashariki ama magharibi. Akaja akajitwalia ule binti akawa mke. Baadaye akawa mama. Naomba dada yetu tulikuwa tunamuita Mary Kimotho. Mkaja mbadilisha akaitwa Mary Benson. Naomba aliyekuja Juja na kumtoa Mary asimame. Sababu wewe ulitu overtake. Ako wapi? Mume wako yuko wapi? Ndio huyu. Huyu ndiye aliyekuja Juja kuchukua Mary Kimotho akabadilisha akakuwa Mary nani? Benson. Ndugu, nakutakia kila la heri. Kwa sababu wewe ulinyakua wakati sisi tulikuwa tunachelewa. Asante sana. Umeme umeenda kwao. Bwana ameleta umeme. Amina. Asante Bwana Benson kwa kumtwaa mke mmoja wa kike aitwaye Mary Kimotho. Nashukuru sana na naamini mlibarikiwa na watoto. Asanteni sana. Tutajuana wakati mwingine. Kwa sababu ya masaa ni saa 6 na dakika 16, naomba niendelee na ibada ya siku ya leo. Hapa kuna wazazi. Kama wewe ni mzazi, inua mkono juu. Hata mimi ni mzazi, asanteni sana. Asanteni sana. Wazazi, ningependa kuwasomea fungu lenu. Mithali 20 mstari wa 7. Proverbs chapter 20 verse 7 is the verse I'm reading. Sijaanza mahubiri bado. Proverbs 20 verse 7. Kuna fungu nataka wazazi wasome, kwa sababu wazazi mnaleta taabu ya watoto wenu in 2059 kama Yesu atakuwa amerudi. Someni Proverbs 20 verse 7. Nani anajua kusoma? Apatiwe mic.
Soma kwa lugha ya Kiswahili. Nimeambiwa hapa ni nyumbani Kenya, tunasoma Kiswahili. Ah, sawa ndugu yangu, hebu soma. Nilisikia sauti yako ni ya kusoma. Mithali sura ni ya 20 mstari wa 7. Wazazi wote mnaonisikia siku ya leo, sikizeni neno la Bwana lasema nini kuhusu maisha ya siku za usoni ya watoto wenu.
Mstari wa 7, Methali 20.
Inasema,
mwenye haki aendaye katika unyofu wake,
mwenye haki aendaye katika unyofu wake,
watoto wake wabarikiwa baada yake.
Watoto wake wabarikiwa baada yake. Wapendwa, ikiwa wewe ni mzazi, umejaliwa, umebarikiwa na watoto na uenendi katika njia ya unyovu, laana itaandama watoto wako hadi kizazi cha nne. I don't care whether you are a PhD holder, you are a professor, God is no respecter of persons. Please, wazazi mnaonisikia leo, ikiwa wewe unafanya kazi na wewe unafanya corruption, unafanya mambo ya kinyume, watoto wako watalaaniwa katika karne hii ya 21. Wapendwa, my advice, be a man and a lady of integrity, hata kazini, hata shuleni, hata kwenye mtaa. Usifanye mambo kinyume nyume. Wapendwa, neno la Bwana limesema. Ukiwa hapo hapo, nataka utusomee sisi zote sasa, vijana, kina dada, mstari wa 17. Mithali 20 mstari wa 17 inasema nini wapendwa?
Chakula cha uongo,
chakula cha uongo
ni kitamu kwa mtu.
Hehe, ni kitamu kwa mtu. Chakula cha uongo ni kitamu sana,
lakini halafu kinywa chake kitajaa changarawe.
Wapendwa, nani ni wangapi wanajua changarawe? Si mnajua changarawe ni nini? Hata mtoto anasema asante sana kwa kukubali. Chakula cha uongo ni kitamu sana wapendwa, lakini kinywani mwako kutakuwa na changarawe. I wish ningekuwa na wakati nieleze maana hiyo. Haya, hapo hapo tukiwa bado uko hapo, nataka utusomee fungu lingine hapo hapo tu, ni mstari huo huo wa 20, alafu ile 29 tumalize hiyo sehemu, nianze mahubiri.
Amlaanie babaye
amlaanie babaye oho, au mamaye,
au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Taa. Huwezi fika university, huwezi fika New York. Najua kuna vijana hapa wanasema wazazi hawajui Kiingereza, I am learned, I am a PhD holder, I will not go to the village to visit my grandparent in Kapedo. Mimi niko na relative anaishi Kapedo. Na Kapedo kuna bunduki. Na serikali ya Nairobi inajua. Our president is aware we have guns in the village. But they will not come for the guns because they know tuna protect Uganda na Southern Sudan wasiingie upande huu. So sasa hivi najua mmejua mahali natoka. Yeah, huko mahali tuko na silaha. You can inform the government we have guns. They should come and ask for permission to take the guns. Wapendwa, alaanie mamaye au babaye, taa yake itazimika katika giza. Ngoja niwaulize, ikiwa uko katika giza na taa isimike, utajua mahali unaenda kweli? Wapendwa, Mungu atusaidie. Usimlaani mama yako na baba yako. Hata akisema, mimi huambia vijana, hata mama yako akisema kitu kibaya, unyamaze. Be silent. Si watu wanakuwa silent wakati Mungu anataka kuongea. Mstari wa mwisho ni 29. Hapo hapo tu.
Fahari ya vijana ni nguvu zao.
Ah, vijana, sikizeni, saa 8 tutaonana. Fahari ya vijana ni nini?
Nguvu zao.
Ehe.
Na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Wow, uzuri wa wazee. Sasa shida ya wazee wa siku hizi wanapiga dye nywele. Sasa hakuna mvi. Usipige dye. Achana nayo ikae nyeupe. Tunasema uzee ndio huu umekushika. Hata mimi nywele zangu ukiangalia siku hizi kuna mvi imetokea. Siwezi kupiga dye. Dye ni ya viatu wapendwa. Dye ni ya viatu, sio hapa. Nani alikwambia hapa? Watu wa Nairobi ati wanataka kuangalia, wanataka kuwa young. You are 50 years, don't change. Hata serikali inajua you are retiring in the next 10 years. Sasa mbona unataka kupunguza mvi? Haya, wasomee ya mwisho sasa. Mstari wa 10 na ngapi? Umesoma 17, 20, umesoma 20?
Naam, nimesoma 20.
20, 20.
20:20 ambane ndio hiyo.
Hujasoma? Ah, umesoma hiyo, umesoma hiyo.
Nimesoma. Naam.
Ah, kuna kitu ya mwisho unapaswa kuwasomea. 13. Kuna watu wanakuja kanisa wamechelewa, wasomee hiyo.
Usipende usingizi,
Usipende usingizi, jirani yangu hapo unanisikia.
usije ukawa maskini.
Usije ukawa maskini. Maskini.
Fumbua macho yako nawe utashiba chakula.
Fungua macho yako nawe utashiba chakula. Asanteni wapendwa.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni ushauri kwa wazazi. Haya, wacha niwaambie habari ya kutoka ulimwenguni kote. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ulimwengu. Tuko na watu 7.8 billion katika dunia hii. 7.8 billion. Waadventista wa Sabato ni 21.8 million. Hii ni kulingana na idadi ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka jana. Ukifanya hesabu ya ratio, kwa kila Mwadventista mmoja kuna watu 358 ambao hawajapata ujumbe. The ratio is 1 to 358. That's a big ratio. Inamaanisha tuko hatujaanza kazi. Kwa hivyo wapendwa, hiyo ni habari kutoka ulimwenguni. Basi tuombe ndio tupokee habari kutoka juu mbinguni. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, twaja mbele zako mchana huu wa leo. Bwana, mimi ni mtumishi wako, mwanadamu mdhaifu, mnyonge, nisiyestahili kitu. Bwana, naomba msamaha wa dhambi, unioshe na unitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, naomba ushuke katika kikao hiki. Bwana, naomba Roho yako Mtakatifu aweze kutamalaki na aweze kunena nasi kupitia kwangu mtumishi wako. Bwana, utuongoze hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amin. Somo langu la siku la leo ni kuhusu msichana mdogo asiyekuwa na maziwa. A little sister without breasts. Kitabu ni cha Wimbo Ulio Bora, sura ni ya 8 mstari wa 8. The Book of Songs of Solomon chapter 8 verse number 8. Neno la Bwana lasema nini, mtumishi wa Mungu? Sura ya 8 mstari wa 8. Msichana asiyekuwa na maziwa.
Nasema hivi, kwetu sisi tuna umbu mdogo,
Kwetu sisi tuna mbu mdogo, wala ana maziwa.
wala hana maziwa. Tumfanyeje umbu letu siku atakapoposwa?
Tumfanyieje umbu letu usiku atakapopozwa? Nilianza kwa kusema tulikuwa na msichana mdogo alikuwa anaitwa Mary Kimogo. Mwanaume mmoja aitwaye Benson akajitolea katika ulimwengu huu wote na akatembea hadi Juja, Kiambu County, nchi ya Kenya, bara la Afrika, sayari ulimwengu huu wetu. Akamtwaa msichana mmoja aitwaye Mary na akamleta Kiserian. Biblia inauliza leo, kwetu sisi tuna umbu, ama Kiswahili ya hapa, kwetu sisi tuna msichana mdogo asiyekuwa na maziwa. Swali laulizwa na huyu hawa wawili wanauliza swali, nitawaambia ni nani. Wanauliza swali hivi, eh? We have a little sister, Kiingereza kidogo. She has no breasts. What shall we do for our sister in the day she shall be spoken for? We, haijasema I, inasema kwetu sisi. We have a little sister and she has no breasts. Wakina mama mnaelewa breast ni nini? Unajua sisi wote tuko na breast, lakini yetu wanaume ni flat. Wakina mama yao sio flat kwa sababu kuna siku ya kunyonyesha mtoto. Mimi nilikuwa mtoto mdogo siku moja, na nilipozaliwa nilipatiwa jina la mnyama. Mimi by the way ni mnyama. Mnyama ambaye anaitwa kwa Kimaasai Naishiridama. Kuna Mmasai hapa? Naishiridama. Kwa Kikuyu inaitwa Gari. Kwa Kijaluo inaitwa Muok. Kwa Kikisii inaitwa nini? Guto. Kwetu inaitwa Gutie. Sijui mnahitaji kwa lugha yenu ya Kikwenu. Mimi nikapewa jina, lakini kuna kitu nilipewa. Nilipewa maziwa ya mama, sio ya ng'ombe na sio ya ngamia na sio ya mbuzi na sio ya kuku, maziwa ya mama. Kwa nini? Walitaka ili niweze kukua, niwe mkubwa. Na leo hii nasimama hapa, mamangu hayupo hapa, yuko nyumbani.
Siku moja Yesu alikuwa anahubiri, mama mmoja akamwona Yesu akamwambia, amebarikiwa mama aliyekunyonyesha. Sasa mwandishi anauliza, tutamfanyaje msichana wetu siku ile mwanaume mmoja kama Benson atakapotembea na kusema I wish to marry your daughter, lakini msichana wetu hana maziwa, what shall we do? Now wacha tujiulize, hawa wawili wanauliza we have ni nani? Ni Baba yetu aliye juu mbinguni ambaye ni Mungu, na Yesu Kristo ambaye ni ndugu yetu mkubwa anauliza swali, na huyu msichana ni nani? Ni kanisa la Waadventista wa Sabato, ni Wakristo, hawana maziwa. Ni kwa nini? Tukiwaambia waje saa 3 tunyonye mama ambaye ni kanisa, wanakuja saa 5:30. Mimi ni mwalimu. Nikishaingia darasani na kufunga mlango, you cannot enter my lecture room. Uliza Joki. Joki ananijua, nilimfundisha. Ukichelewa unaenda zako. Basi mbingu inauliza leo, tutamfanyiaje msichana wetu asiyekuwa na maziwa? Hebu soma mstari wa 8 na 9.
Kama akiwa tu ukuta,
Kama akiwa tu ukuta, naona ukuta yenu mmeweka ukuta hapa shuleni. Ehe.
Tumjengee buruji za fedha,
Tumjengee buruji za fedha,
na kama akiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi.
na kama akiwa ni mlango, I say. Lakini sasa huyu sio ukuta na sio mlango, ni msichana wetu ambaye hana maziwa. Wapendwa, maziwa ni nini? Katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 unasema nini? Second Peter chapter 2 verse 2 inasema nini wapendwa? Kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Ndio Petro wa kwanza, First Peter chapter 2 verse 2 inasema nini wapendwa? Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 inasema nini kuhusu maziwa?
Kwa Petro wa kwanza
Ehe, sura ya 2 mstari wa 2.
nasema hivi: Kama watoto wachanga,
Ehe. Kama watoto wachanga ambao Mary amewapatia jibu hapa,
waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
Hebu rudia tena.
Kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa
waliozaliwa sasa
yatamanini maziwa ya akili
yatamanini maziwa ya akili Ehe,
yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Wapendwa, hii sio maziwa ya Wakisii inaitwa ama bere ama rurano, hapana. Hii sio maziwa ya Wakalenjin ambayo inaitwa mursik. Hii ni maziwa fresh. Hii maziwa tutapata wapi? Soma Isaiah 7 mstari wa 14. Isaiah chapter 7 verse 14 and 15. Maziwa ni nini wapendwa? Neno la Bwana vile tumeambiwa ni maziwa tunayopata kutoka kwa neno la Mungu. Hebu soma Isaiah 7:14 na 15. Isaiah chapter 7 verse 14 and 15, alafu utaruka verse 20 and 21.
14, 15.
Ehe.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Oho, kwa hivyo iko kwa lesson hiyo story. Kwa hivyo Bwana mwenyewe sio mtu mwingine, ni Bwana mwenyewe atawapatia ishara wapendwa.
Tazama,
Tazama,
bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
bikira atachukua mimba, atazaa mtoto ambaye ni wa kiume,
naye atamwita jina lake Imanueli.
Ehe, endelea na 15.
Siagi na asali atakula,
Siagi na asali atakula.
wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Wapendwa, Yesu Kristo alipozaliwa alihudhuria shule ya Sabato, akala siagi na asali. Wacha niwaulize, kwa Kiingereza inasema butter. Unajua butter inatoka kwa maziwa. Tunafinya maziwa ndio itoe nini? Butter. Sasa nataka niwajulishe leo, siagi ni kitu kwa Kiingereza inaitwa present truth. Kuna ujumbe wa leo na wa kisasa ambao unatufaa sisi kama Wakristo. Na asali, najua nyinyi mnakula asali ya barabara ambayo inaitwa Mtito wa Ndei. Hiyo asali sio ya kweli. Mkitaka asali ya kweli kabisa, mje kule kwetu, kule karibu na maeneo ya Uganda, mahali panaitwa Alale, mahali anaitwa Lela, mahali panaitwa huko kwa Marakwet, Utapata asali. Na ukitaka kujua asali ya kweli, unamwaga kwenye sakafu. Ukiona asali yenye inatembea haraka, hiyo sio asali, ni maji na ndizi na sukari imechanganywa hapa Nairobi. Asali ya kweli inatembea kwa utaratibu, aste aste, unyo unyo kwenye mchanga. So ukitaka asali unamwaga kidogo, utajua ni asali. Kwa hivyo neno la Bwana anasema atakapozaliwa huyu mtoto ambaye ni Yesu Kristo atakula siagi na asali. Hiyo ni kusema nini? Atajua na kusoma ujumbe wa present truth. Wewe ambaye unachelewa kanisa unakosa siagi, na ambaye haurudi saa 8 unakosa asali. Hapa saa 5 huwa tunakupia nini? Tunakupia uji ambao umechacha, ambao hauna sukari. Wapendwa, acha niwaulize, Yesu alisulubishwa saa ngapi? Nani atainua mkono hapa? Yesu alisulubishwa saa ngapi? Hapa hapa wanajua na nini? Ndugu ambaye uko pale ulifundisha lesson leo, unaweza jua Yesu alisulubishwa saa ngapi? Naona ulifundisha, sasa wewe mimi ndio mwalimu, wewe ndio mwanafunzi sasa. Hebu simama utuambie Yesu alisulubishwa saa ngapi? Na usiulize jirani, mpende tu jirani yako, lakini usimuulize swali. Simama ndugu, unajua hujaoa, una nguvu. Yesu alisulubishwa saa ngapi? Ndugu yetu asante sana, saa 6. Mama mwenye ako hapa. Mama mwenye alisema anajua Mr. Kamau. Madam simama, ulisema unajua Mr. Kamau. Driver bus. Ulisema kabisa na hiyo shule ilikuingia vizuri. Ulienda shule vizuri na ukaelewa. Hii shule ya Sabato ndio hukuhudhuria. Yesu alisulubishwa saa ngapi mama? Guess what? Unasema A B C D ni ngumu sana. Simama. Saa 9. Asante sana Mrs. Kamau. Na karibu na wewe kuna jirani. Simama na jirani wako. Yesu alisulubishwa saa ngapi? Aha. Aha, watoto simama ujibu. Simama, simama ujibu. Yesu alisulubishwa saa ngapi? Saa 7. Asante sana. Huyo amenoa. Aya, by the way, kwa sababu ya muda, nani atatujibu vizuri? Yesu alisulubishwa saa ngapi? Sio hapa tu, nimesikia hapa wanajua. Kitabu ni cha Marko 15. Marko chapter 15 verse 25. Nyinyi wote mmeanguka KCPE ya Yesu. Mmepata E times 8. 8 subject E E E E. Enda nyumbani ukapumzike kwa sababu elimu imekulemea. Aya, soma Marko 15 mstari wa 25. Soma. Wale wako huko, I hope tunasoma pamoja.
25, Marko 15.
Mark 15:25 kama iko soma.
Basi ilikuwa saa 3.
Basi wewe mwanaume huko na mama Mrs. Kamau. Basi ilikuwa saa Wewe kijana wa saa 7, hiyo ni nasikia sauti ya mama.
3.
Sasa ni saa 7 na kwenda kula mlo. Sawa, hiyo ni wewe. Ilikuwa saa ngapi?
3.
Wakamfanyia nini Yesu?
Nao wakamsulubisha.
Wakamsulubisha. Wapendwa, ilikuwa saa 3. Yesu Kristo aliangikwa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Alikaa msalabani hadi saa 6. Giza kubwa ikaingia ulimwengu. Akaendelea kukaa msalabani hadi saa 9. Kulingana na Mrs. Kamau, saa 9 akafa. At least ulikuwa na clue, lakini huyu wa saa 7, Bwana akusaidie kijana. Bado unakuwa unahitaji maziwa. Unahitaji maziwa kijana. Wapendwa, Kristo alisulubishwa saa 3 kwa nini? Mwenye dhambi alikuwa anakuja na mwana kondoo saa 3, anamshika kichwa na kusema mimi mdhambi, naungama dhambi na kutubu dhambi zangu zote juu ya mwana kondoo. Alafu anachukua roho wa jora ile ya Masai, anatoa kisu, anachinja kondoo. Pastor wenu anasimama hapo anasema umemaliza kuchinja? Akimaliza anateka ile damu anampatia pasta. Pasta anaingia kwa madhabahu ananyunyiza damu kwenye pasia. Wewe bado unangoja pasta amalize, akitoka anakwambia unaweza enda nyumbani. Ilikuwa saa 3 ndio unaleta mwana kondoo. Kafara ya asubuhi ilikuwa saa 3. Inatubidi wapendwa, asubuhi na mapema saa 3 tufike kanisani, tupige magoti na tumuombe Baba yetu aliye mbinguni atusamee makosa yetu. Sasa umesikia kuna saa 7, kuna saa 9, wewe ulikuwa saa 6 eh? Sasa wa saa 3 ni nani? Ni wewe na mimi tunapaswa kufika hapa saa 3. Jambo la pili, Kuhusu huyu msichana wetu. Tusome hapo hapo Isaiah mstari wa 7 na sura ni ya 20, sura ya 7 mstari wa 20 na 21 na 22. Isaiah chapter 7 verse 20 and 21 and 22 inasema nini kuhusu huyu msichana?
20, 21, 7 ya Isaia.
Inasema, wapendwa,
Katika siku hiyo ya Bwana
katika siku hiyo ya Bwana
atanyoa kichwa na malaika ya mbinguni kwa wembe ulioajiriwa pande za ng'ambo ya mto, yaani kwa mfalme wa Ashuru, nao utazimaliza ndevu zazo nazo.
Endelea. Hebu endelea.
Katika siku hiyo
Hapo tulikuwa nataka katika siku hiyo itakuwa ya kwamba
itakuwa ya kwamba mtu atalisha ng'ombe mke mchanga,
kila mtu atalisha mke, atalisha mke ama ng'ombe wa kike? Ng'ombe wa kike, sio mke, sio samahani.
ng'ombe mke mchanga
Ng'ombe mke mchanga, a young cow.
na kondoo wake wawili.
Na kuna Biblia inasema mbuzi. Nani ako na Biblia ya mbuzi hapa? Inasema two goats. Inua mkono juu kama wewe ni mtu wa mbuzi. Yes, sister, hiyo yako rudisha kwenye mwenye alikuuzia. Sio mbuzi, ni kondoo. Nani mwingine ako na mbuzi hapa? Na Biblia nani inasema mbuzi? Inua mkono juu kama yako inasema two goats. Asante ndugu, hiyo rudisha maktaba walikuuzia. Nunua Biblia ya kondoo wawili. Itakuwa ya kwamba katika siku hiyo, wapendwa, mtu atamlisha ng'ombe wa kike mchanga na kondoo wawili, alafu watapata nini kutoka kwa ng'ombe na kondoo? Malizia
Sema hiyo ni imemaliza 22.
hapo hapo, endelea tu.
Kisha itakuwa
Kisha itakuwa, wapendwa,
kwa sababu wanyama hao watatoa maziwa mengi,
oho, kisha ya kuwa kwa sababu wanyama hao ng'ombe na kondoo watatoa nini?
maziwa mengi, atakula siagi, kwa maana kila mtu aliyesalia katika nchi
Atakula siagi. Sisi tumesalia katika nchi baada ya korona.
hii atakula siagi na asali.
Wapendwa, sasa inasemekana atakayebakia katika nchi atakula siagi na asali. Lakini kabla hujakula siagi na asali, lazima ufuge ng'ombe na kondoo na ufuge nyuki. Ngoja niwaulize, huyu ng'ombe wa kike mchanga ni nini? Na hawa kondoo wawili ni nini? Kondoo wawili ni agano la kale na agano jipya, the Old and the New Testament. Na huyu ng'ombe ambaye ni mdogo na ni mchanga ni vitabu ya roho ya unabii, the spirit of prophecy. Lazima tukuwe na spirit of prophecy na tukuwe na the Bible, Old and the New Testament. Now, tunaweza kuwa nayo nyumbani lakini hatusomi. That's why inasema katika siku hiyo tutatoa siagi from the Bible ama from the milk, tutapata kitu inaitwa present truth, ujumbe ambao ni wa leo na wa kisasa ambao unatufaa. One of the present truth ambao tunapaswa kuhubiri ni the three angels message. Hivi karibuni, wapendwa, alama ya mnyama itasimamishwa kule Marekani. Hiyo ni ujumbe ambao tunapaswa kujua. Ya pili ni kwamba mlango wa rehema utafungwa hivi karibuni. Je, mimi na wewe tusiposoma, tusipokula asali na siagi, tutajuaje kwamba hivi karibuni mlango wa rehema utafungwa? Na wapendwa, mlango wa rehema ukifungwa, kutakuwa na mapigo 7. Revelation 16 utasoma at your own free time. Na baada ya mapigo 7, tarumbeta ya mwana itakapolia mara itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwa Kamau, Otieno, Obamula, majina Kamau, Benson, Mary, Joaquin, Kamau, Otieno, Obamula, Nyakerario.
Yaitwapo majina yaitwapo lolireko.
Na baada ya majina kuitwa, kutakuwa na ukimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Revelation 8 verse 1, Ufunuo 8 mstari wa kwanza.
Kutakuwa na be silent for 30 minutes. Tumekunywa maziwa, tumekula asali, sasa tumekula siagi, majina yetu imetajwa, alafu kutakuwa na silence. Wanasema John Mining present sir ama absent sir. Sasa wakati wa Sabbath school, Mary Kimotho na huyu ndugu yetu wanaitana, wanasema John Mining, wanaangaliana absent. Ule mwalimu tulikuwa naye pale kwa darasa, ile darasa inaitwa nini? Mwalimu, ile darasa yako inaitwa Mount Horeb. Unajua nani alikufa huko Mount Horeb? We, usiende darasa yenye hujui bwana. Hiyo darasa nani Mount Horeb, unajua nani alikufa huko? Ama nani alioa huko juu? We, ndugu, enda soma Biblia. Urudi saa 8 nitakwambia Horeb ilikuwa wapi. Hebu soma Revelation chapter 8 verse 1.
Hata alipoifungua
Hata alipoifungua
mihuri ya saba, muhuri wa saba,
mihuri ama muhuri wa saba. Muhuri wa saba,
kukawa kimya mbinguni
kukawa kimya mbinguni
kama muda wa nusu saa.
nusu saa. Mtu akifa, mtu mkubwa Kenya wanasema let's observe 1 minute silence. Wacha tufanye 30 minute silence. Lakini mbinguni kutakuwa na ukimya wa muda wa nusu saa. 1 minute to up to 30 minutes. Kama tungekuwa na muda tungepiga hesabu. Hiyo ni siku 7 na nusu. Kwa nini kutakuwa na ukimya mbinguni? Malaika wote watakuwa wameshuka na Yesu. Wamekuja ulimwenguni kuchukua mimi na wale ambao tulikuwa waaminifu. Kwa hivyo hakuna kuimba mbinguni na hakuna ibada mbinguni. Watakuja. Alafu siku 7 tutasafiri. Siku ya 7 tutawasili kwetu mbinguni. Sabato tutahudhuria Sabbath school ya kwanza mbinguni. Na superintendent wa Sabbath school anaitwa Gabriel, Angel Gabriel. Na church elder wa mbinguni anaitwa Jesus Christ. Na pastor wa mbinguni ni Baba yetu Mungu. Kwaya ya kanisa ni 144,000. Hiyo wimbo utaimba wa Musa na kondoo. Wataimba huo wimbo, alafu tutapatiwa vitu ngapi? Tatu. Tutapatiwa taji, kinubi. Kama hujui kuimba, anza kufanya practice sahi. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Sasa wapendwa, kila saa 3 malaika wa Mungu, niliambiwa lakini sijasoma mahali, uja na kuchukua rekodi kwamba Kamau absent, John Mining present kwa Sabbath school. Rekodi yako inaendelea kuhifadhiwa huko mbinguni, na wewe unachelewa, unakuja saa 5. Saa 8 wanaitana tena, malaika ukuja saa 9. Wewe Mrs. Kamau, malaika ukuja saa 9. Sijui wewe ni Mrs. nani, wewe ni Mrs. Kamau wa mfano, lakini wewe ni Mrs. So and so. Anakuja saa 9 anasema John Mining absent. Sasa wewe unaangalia Arsenal na Man U na Arsene Wenger. Unaangaliana na Arsene Wenger. Unajua Arsene Wenger anaabudu miungu gani? Red Devils, mashetani wekundu. Unajua mashetani wekundu wanapatikana wapi hapa Kenya? Uniulize baada ya hii tukikutana pale karibu na gari ile, nitakwambia. Wapendwa, tukimaliza nataka tusome Songs of Solomon chapter 5. Sasa tuliuliza swali, tutamfanyiaje ule msichana ambaye hana maziwa? Songs of Solomon chapter 5 verse 1 inasema nini?
5:1.
Wimbo ulio bora.
Naingia bustanini mwangu,
Yesu anasema naingia bustanini mwangu.
umbu langu
Umbu langu, umbu ni msichana, bibi harusi,
bibi harusi, na chuma manemane yangu na rihani,
na chuma manemane yangu na rihani,
nala sega la asali na asali yangu,
na sega na asali yangu,
nanywa divai yangu na maziwa.
nanywa divai yangu na maziwa. Vitu tatu, asali, divai na maziwa imetajwa.
Kaleni
Alafu Yesu anatuambia kama kanisa, kaleni ama mle, my friend, eat, kanyweni divai.
rafiki zangu, kanyweni, naam nyweni sasa.
Naam.
Sana, samahani, wapendwa wangu,
Sio sasa sana. Wapendwa, Yesu anaingia bustanini mwake ambaye ni kanisani mwake hapa Kiserian. Alafu anamwambia ako na rehani na nini nyingine? Kuna kitu alisema ako naye Manemane na mdalasini.
manemane.
Anamwambia mimi niko na experience ya kukula asali, kunywa divai na maziwa. Wapendwa, hivi vitu tatu ni nini? Wine ama divai ni mafundisho ya wokovu. These are the fundamental principles of salvation. Tukija shule ya Sabato tunajigawa kwa madarasa, tunaenda kufundishwa kulingana na level yetu ya imani. Darasa la ubatizo, watoto wanaenda kwao, watu wazima ambao wamebatizwa wanaenda kando. Ya pili, tunapata kitu inaitwa asali. Hii ni ujumbe wa unabii kutoka Biblia. Hiyo ni Ufunuo 9 mstari 10 mstari wa 9, utaandika utasoma nyumbani. Revelation chapter 10 verse 9 inasema alinipa ile gongo la ile kitabu dogo nikala, ikawa tamu mdomoni, lakini tumboni ikawa chungu sana. Jambo lingine ni kwamba akapewa maziwa. Nimesema maziwa ni fundamental principles of salvation, lakini divai ni doctrines of the Bible. Ukitaka kujua doctrines of this church, ukitaka kujua prophecy, na ukitaka kujua misingi ya mpango wa wokovu kuhusu kutubu, kuokoka, unahudhuria shule. Hii shule yenu watoto wanakuja hapa kusoma na watoto wanakuja hapa saa 12, lakini nyinyi mnachelewa kuja shule ya Mungu. Lakini hii ya kanisa mnakuja saa 2, saa 1:30. Lakini hii yetu tunachelewa. Kwa nini? Hatutaki divai na hatutaki asali na hatutaki maziwa. Wacha niwaulize swali. Ikiwa mimi na Bwana Jona Waitagi, kila mtu ako na umbo wake. Mimi nalisha umbo wangu kila siku, siku 7. Jona analisha umbo wake siku ya 7 peke yake. Umbo wa nani atakuwa na afya? John ama Jona? Mimi nalisha wangu kila siku, siku 7 za juma. Huyo analisha yake siku ya 7, anajaza chakula kwenye sufuria. Yupi ambaye atakuwa na afya? Umbo wangu ama umbo wa Jona? Sasa kuna Wakristo hawasomi Biblia siku 7, siku 6, siku ya 7 ndio wanakuja kusoma. Bwana atusaidie tuweze kuja katika shule ya Kristo, tusome neno lake, tule asali, tunywe maziwa na divai yake. Nikimaliza Ezekieli 16, hapo ndio nitamalizia. Ezekieli 16, wapendwa, inasema nini? Ezekieli 16 mstari wa, nitakwambia aya ya ngapi? Ezekieli 16 mstari wa 4, mstari wa 4. Ezekieli chapter 16 verse 4 inasema nini?
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Sikiza wapendwa, katika habari za kuzaliwa kwako na mimi,
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
siku ile uliozaliwa, sikiza, kitovu chako hakikukatwa.
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe,
Kitu ya pili, hukuoshwa kwa maji usafishwe,
hukutiwa chumvi hata kidogo,
hukutiwa chumvi hata kidogo.
wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Unaona, siku ulizaliwa katika na mama yako, lakini sasa kuna kuzaliwa mara ya pili. Sasa wazee, hapa niko na kesi na nyinyi. Tafadhali msiharakishe kubatiza watu ndio mpeleke idadi CKC kwamba tumebatiza watu 15. Usifanye hiyo kasumba. Mimi ni kiongozi katika kanisa, mimi upeleka jina moja GRPC, Great Rift Valley Conference. Naambia Pastor Misoi tumebatiza nusu mtu, wale wengine bado. Na hii kasumba ya kubatiza watu 1,500 baada ya mwaka mmoja wamerudi Misri wote, hiyo ni kupoteza masaa. Naomba tuchemshe maji ili tuwarudishe kwa maji, ndio wasikosee tena. Watu wanafanya swimming. Biblia imesema wewe hukuoshwa vizuri na hukutiwa chumvi. Mnajua kutiwa chumvi? Wakina mama wanajua mtoto akizaliwa anatua wapi chumvi? Ni kwa nini tunatia chumvi hapa? Ikauke. Sasa ikauke kabisa. Wewe ulipobatizwa hukutiwa chumvi. That's why bado uko na ile kitovu, bado uko na kidonda. Unakuja kanisani saa 6, saa 5, hukutiwa chumvi ndio ukauke vizuri. Na pia hukuvalishwa nguo. Ile tabia, unajua hii nguo inaonyesha nini? Ukiona mwanamke amevaa miniskirt, Anafanya kazi gani? Proverbs chapter 7 verse 10. Usisumbuke sana kuuliza huyu anafanya kazi wapi. Soma Proverbs 7 verse 10. Kazi yake inajulikana. Kama hujui kazi, ukiniona nimevaa hivi, aidha mimi ni headmaster, hata tukikuja na Jona, wale makondakta tu wanasema, "Hey, habari pastor." Mimi ni pastor kweli? Mimi sio pastor, mimi ni raia tu. Lakini kwa gari kando anasema, "Pastor, mnashuka wapi pastor?" Tunashuka Kiserian. Karibu pastor. Tukifika hapa, tukasimama kwenye kituo cha mafuta Total. Nikaona watu wanatuangalia tu. Unadhani mtu angeshuku sisi ni wakora kweli? Na tulikuwa tumeshika Biblia, watu wanasema hawa ni pastor. Hebu soma Proverbs 7 verse 10. Ndio ujue kazi ya mtu.
Na tazama, mwanamke akamkuta
Na tazama. Oho, mwanamke akamkuta huyo kijana ana mavazi ya kikahaba, Mwerevu wa moyo.
ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Wapendwa, utajuaje mavazi ya kikahaba? Ni minisketi, maziwa yote yako nje. Huyu msichana wetu tunamzungumzia hana maziwa, lakini nyinyi mnayo. Lakini mnaonyesha dunia. Kwa nini? Anasema hakuvalishwa nguo. Hebu soma mstari wa ngapi hapo? Hapo mbele. Mstari wa 7. Ezekieli hapo tu mstari wa 7 inasema, 16 mstari wa 7 inasema, na alikufanya kuwa maelfu maelfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno, matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, una nguo. Waadventista wa Sabato tulizaliwa kweli, tukakua, hata matiti ikatokea, lakini tuna shida moja, tuko uchi. Revelation chapter 3 verse 17. Tuko uchi. Na uchi wetu umetokana na nini? Soma Revelation 3:17. Ufunuo 3:17. Nitamaliza mahubiri yangu saa 7, bado niko na dakika 5.
3:17.
3:17 inaendelea kusema, oho, oh, mimi tajiri, niko na shule, nimejitajirisha, niko na shamba, sina haja ya kitu.
Kwa kuwa wasema, mimi tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Wewe u mnyonge, mwenye mashaka. Sikia hiyo ya mwisho, maskini, kipofu na uchi. Imagine wewe uko uchi wa mnyama. Sasa dawa ni nini wapendwa? Tutamfanyiaje msichana wetu ambaye hana maziwa? Mstari wa 20.
Mstari wa 28.
Mstari wa 18.
Nakupa ushauri
Sikiza kanisa leo, sikiza Wakristo wote mnaonisikiza. Nawapa ushauri leo. Neno la Bwana anasema, Yesu anatupa ushauri.
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
Kitu ya kwanza, tununue dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
upate kuwa tajiri. Kwa sababu uko uchi, mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane,
aibu ya uchi wako usionekane.
na dawa ya macho ya
Oh, kwa sababu hauoni, dawa ya macho ya kujipaka.
kujipaka macho yako upate kuona.
Ehe, vitu tatu imetajwa: dhahabu, nguo safi na dawa ya macho. Dhahabu ni imani iliyo safi, pure faith. Uwe na imani ya kweli. Unajua kama ingetaka kunyesha leo, tunapaswa tusikimbie ndani ya nyumba, tunaomba hapa. Kuna kisa kimoja kule West Pokot. Ilikuwa ni siku ya kiangazi na watu wazee wanaenda kwa mlima kuomba. Na walipoenda kwa mlima kuomba, kijana mdogo kama huyu akaja na mwavuli. Baada ya kuomba akaulizwa, mbona ulikuja na mwavuli? Akasema, mimi nina imani itanyesha. Hata mwenye kuomba ambaye ni mzee wa kanisa hana mwavuli, alienda kufanya makelele za chura kwenye mlima, hakuenda kuomba. Je, imani yako unaweza amini kwamba tunaweza simamisha jua? Najua hujaamini tunaweza simamisha jua. Je, unaweza ombea mtu aliye mgonjwa na apone? Unaweza kumwombea mama ambaye ni tasa na apate mtoto? Ndugu, unaona wenyewe unasema hii haiwezekani. Tutakuombea imani yako imarike. Ya pili, mavazi yako meupe ni haki ya Yesu Kristo, unahitaji kuwa na hiyo haki. Na ya mwisho, unahitaji dawa ya macho. Roho Mtakatifu anapaswa kukushukia upate kitu inaitwa the spirit of discernment. Sasa turudi Ezekieli in the next 3 minutes. Mahali tulikuwa Ezekiel chapter 16, hapo hapo nikimalizia. Enda usome mstari wa ngapi? 7, uruke enda mstari wa 8.
Nisome nani?
Soma nayo ukiendelea hadi 11.
Basi nilipopita karibu nawe
Basi sikiza wapendwa, Yesu anapopita karibu na Kiseria,
nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo.
oh, anatutazama. Tazama, ulikuwa wakati wa upendo. Sikiza, hebu komea hapo. Kesho ni siku ya nini? Ya wapendanao. Kesho wanajidanganya ati tunapendana. Nitawafundisha saa 8, please msikose, kuhusu siku ya wapendanao ya bandia, ambao mwanamke ambaye ameketi kwenye mnyama mwekundu ameshika kikombe ya pombe anataka kunywesha wewe. Anasema ilikuwa wakati wa upendo. Kesho watu wanasema ni upendo. Hebu sikiza, endelea.
Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako.
Ehe. Huyu ni Bwana Yesu anatufunika uchi wetu.
Naam, nalikuapia,
Naam. Na akakula kiapo.
nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu,
Akafanya agano nasi, asema Bwana.
ukawa wangu.
Ukawa wasikilize wapendwa. Hata kama huyu msichana ana maziwa, hakutiwa chumvi, lakini Yesu akarudi akasema nilipita karibu na wewe. Unajua wenye hamjaoa mko hapa. Kwanza nitatoa wito ya wenye hawajaoa kuja hapa. Wote walio na miaka 25 mtakuja hapa. Leo mtaoa. Leo mtaoa na kuolewa. Sikiza, hiyo ndio wito wangu wa mwisho. Endelea wapendwa.
9. Kisha nikakuosha kwa maji,
Kisha nikakuosha kwa maji. Sikia, hapa nyuma ulikuwa hujaoshwa, Yesu anakuosha mara ya pili. Ubatizo wa kweli sasa inafanyika. Ehe.
naam, nalikuosha kabisa damu yako,
Naam. Na nikuosha kabisa damu yako.
nikakupaka mafuta.
Oho, wapendwa, mimi nilipokuwa mdogo nikioshwa na mamangu, alikuwa anatandika blanketi hapo nje, tunakauka, alafu analeta maziwa, mafuta ya ng'ombe, inaitwa Armis. Sisi tulikuwa ng'ombe, tunapakwa mafuta ya ng'ombe. Nairobi mnatumia lotion, sisi huko mama, Mrs. Kamau huko ni ng'ombe tunapaka mtu. Mguu ya ng'ombe na binadamu ni sawa. Hatuna viatu, ng'ombe haina viatu, tuko sawa na ng'ombe. Endelea.
10.
Ehe.
Nikakuvika nguo ya farasi,
Nikakuvika nguo ya taraza.
nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo,
Sikia, nikakupa kiatu ya ngozi. Ndio hii kiatu ya ngozi Yesu ametupa. Tuko na viatu. Halafu
nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako,
nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako. Hiyo ni haki ya Yesu Kristo.
nikakufunika kwa hariri.
Nikakufunika kwa hariri.
11.
Ehe.
Nikakupamba kwa mapambo pia.
Usiendelee hapo. Sasa wacha ikomee hapo. Sasa ruka mstari wa 19 ndio tumalizie hapo.
Na 9 sema, mkate wangu niliokupa,
Sikia, kumbe baada ya kuzaliwa, baada ya kuoshwa, kupakwa mafuta na kuvalishwa mavazi mazuri ya kitani safi, tukapatiwa nini? Mstari wa 19.
mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu.
Ehe, unga mzuri na mafuta na asali nilivyokulisha. Ehe. Ehe. Wapendwa, hatukuwa na maziwa, hatukuwa na viatu, hatukutiwa chumvi, hatukuoshwa, tulikuwa uchi, hatuna nguo. Yesu kwa huruma zake akaja akatupaka mafuta, akatuvalisha mavazi mazuri. Mwisho, baada ya kutufanyia hayo yote, anasema hivi, mkate wangu niliokupa, unga mzuri na mafuta na asali niliyokulisha, ukaviweka mbele yao viwe harufu ya kupendeza, na ndivyo vilivyokuwa, asema Bwana Mungu. Leo Mungu anatuita na anasema hivi, japo mlikuwa uchi, japo mlikuwa hamna maziwa, ijapokuwa mlikuwa hamkutiwa chumvi, ijapokuwa hamkuoshwa, hamkuvalishwa mavazi mazuri, leo njooni kwangu niwaoshe, niwasafishe, niwapake mafuta. Hata hamkuwa na viatu, nitawapa viatu. Nitawapa unga safi, nitawapa asali, nitawapa mavazi mazuri. Lakini sisi tunasema unapeana hiyo vitu saa ngapi? Anasema ninapeana saa 3 kamili. Kitu ya kwanza tunasomewa ripoti ya shule ya Sabato. Kitu ya pili tunapatiwa masomo za nchi za mbali kutoka Russia. Nikiwauliza saa hii hadithi ya leo ilitoka wapi, wewe utaniambia mambo ya Man U na Arsenal na Liverpool, kwa sababu umerogwa na Liverpool.
Haujui habari ilitoka Russia, unasema Siberia ama ilitoka Moscow? Kwa sababu huyu mwanamke ambaye kesho anaoga ulimwengu, lazima tusome neno lake. Ufunuo 18 ndio tusimame. Ufunuo 18 inasema nini? Mstari wake ni wa kwanza. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikang'azwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wanafanya biashara. Hapo ndio nataka niwafundishe. Na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Huyu mwanamke ameanzisha vitu kadhaa. Ya kwanza ni Valentine. Sasa hivi nimetoka Nairobi, maua nyekundu imejaa. Akimaliza Valentine mwezi wa 4 anawaletea kitu inaitwa Easter. Akimaliza Easter Oktoba 31 usiku anawaletea kitu inaitwa Halloween. Ni mizimu ya mashetani inatoka makaburini inaingia wenye densi, wanasakata densi. Alafu anafunga mwaka na sherehe ya kuzaliwa kwa kijana Tamuz, mama yake Semiramis, baba yake Nimrod. Anawanywesha wanabiashara, inasema wanabiashara wametajirika kwa kuuza maua, kwa kuuza mapambo. Na kesho usipopeleka mke wako nje atakwambia unipendi. This is my advice to all married men. Mpe nauli arudi kwao mahali alitoka. Mpe nauli tafadhali, labda amesahau kwao ni wapi, mpe nauli. Kama anatoka Nyamakoro to, mpatie fare ya Nyamakoro to, ni shilingi ngapi? 2500. Kama anatoka Nyarugunga, enda anataka omena, mpatie nauli ya kurudi kula omena. Haya, wito wangu wa mwisho, kama wewe ni kijana uko na miaka 25, simama na hujaoa. You are 25 years and you are not married like me, stand up. 25 years and not married, simama. Hapa simameni. 25 years and above. 25 years and above and you are not married. You are a young man, 25 years and above. Simama upande huu. 25 years and above, yani 25, 25 years. Yani umekaa 25 years, ulizaliwa 1995. 1996. Hapa hamna. Upande huu nani ana 25 years? Na kwenda juu, simama. Labda niko na zawadi, usiogope. Dada usiogope. 25 years and above. Aha, hapa ndani 25 years and above. Njoo nje kama una 25 years njoo nje. Lakini unajua unaweza kosa zawadi. Mimi naishi South Africa, Johannesburg. Na ninaweza kukuletea zawadi kutoka South Africa. 25 years and above simameni. Oh, nyinyi wote mko 25 and below.
Wanaume na wanawake.
Oh, wanawake na wakina dada na kina ndugu simameni pande huu. 25 years and above. Sister, thank you so much. God bless you. God bless you. Sasa njooni hapa mbele. Wasomee fungu, wasomee fungu. Hesabu 8 mstari wa 25. Sister, come. Usiogope mtu. Waoga wote wataenda jehanamu. Revelation chapter 21 verse 8. Waoga wote. Sister, simama hapo. Kama uko na 25 years and above, niko na zawadi yenu. Simama hapo. Haya, tuimbe ni wimbo number 110 wakikuja. Chorister, mlango. Mlango uko wazi. Imba hiyo mlango sister. Wewe yenyewe niliona unajua kuimbisha vizuri. 25 years and above and not married. Men and women with beards like me, come. Haya, mlango, weka mlango. Na usitumie mic yangu, tumia yako. Mlango. Apatiwe mic. Huyu mama niliona anajua kukonda. Nilikuwa unajua kufanya hivi vizuri, mimi sijui. Haya, 25 years and above wakuja hapa mbele. Unajua labda nataka kuwapeleka South Africa. Niwapatie scholarship. Hey, ndugu bado una sita sita. Sasa tunaimba stanza 1 na chorus tuna stop. Ehe. Mlango uko wa wema, mlango wazi uko. Ndugu karibu.
Kuna mtu bado ameketi hapo na ako na 25 years and above. Yaani uko 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Kuja hapa. Na haujaoa na hujaolewa. Aibisha shetani leo. Umemaliza degree, umemaliza chuo cha anuai, uko ready, nitakupea kazi. Wasomee Numbers chapter 8 verse 24. Numbers chapter 8 verse 24 to 26. Hawa kanisa hao ni watu wenu, nataka tuwaombee hao. Waanze kazi kuanzia leo. Sio kazi ya kutafuta kazi, kazi ya Mungu. Hebu soma ndugu, Hesabu sura ya 8 mstari wa 24 inasema nini kuhusu watu wote walio na 25 years?
24:8 Hesabu.
Inasema
Mambo ya wapasayo hao Walawi
mambo ya wapasao hao Walawi ni haya.
ni haya:
Sikiza haya mambo.
tangu waliopata umri wa miaka 25 na zaidi wataingia ndani ili watumike utumishi katika kazi ya hema ya kukutania.
Ehe, tosha.
25.
Wapendwa, kama wewe umefikisha 25 years, unapaswa kuingia katika hema ya makutano na kuhudumu huko. Unaanzia nyumbani, unaanza kuhudumu kwa nyumba yako. Ukimaliza nyumba yako unakuja hapa. In short, hao wametosha kufanya nini? Hao wametosha kufanya nini? Kuolewa. Sasa nyinyi mtaoa lini? Wacha niwaambie wataoa lini. Elders, huwa mnaruhusu harusi ndani ya kanisa ama mnaruhusu nje? Ndani. Nataka nitoe zawadi kwa mwenye ataoa mwaka huu. Utainua mkono juu. Na elders mnajua. Kama wewe unaoa mwaka huu ama unaolewa mwaka huu, wewe ni mwanaume unaoa, nitamnunulia mchumba wako vazi la harusi kutoka Afrika Kusini. Inua mkono juu kama unaolewa mwaka huu. Zawadi nimetoa kutoka Afrika Kusini. Haya, nani anaoa mwaka huu? Oh, basi zawadi itabaki Afrika Kusini hadi mtakaponiita tena. Sasa tunaenda kuomba. Tusimame. Oh, naomba watoto wote waje hapa. Wanaofanya darasa la 8 waje hapa. Kidato cha 4 wasimame pale. If you are candidate kuja hapa, class 8 kuja hapa. Mmefika grade 8 bado hatujafika. Tuko grade what? 4. Watu ya grade no, class 8 wakuja hapa na form 4 waende pale. Kuja tu wewe unajijua you are candidate, kuja hapa. Umebakisha today is 13. That is umebakisha karibu 1 month. Ndio ufanye mtihani tarehe 20.